Mwanahabari Stanis Bujakera amekuwa huru tangu Jumanne jioni ya Mechi 19. Jumanne hiyo hiyo, mwendesha mashtaka ya umma alikata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama. Taarifa hiyo imemfikia mfungwa wa dhamani alipokuwa akipaki vitu vyake kwenye jela kuu ya Makala mjini Kinshasa. Stanis Bujakera alihukumiwa Jumatatu Mechi 18 hadi miezi 6 ya utumwa ya adhabu. Alipatikana kwa hatia kuhusu ripoti iliyochapishwa na ANR kuhusu kifo cha Chérubin Okende aliyekuwa waziri wa uchukuzi na naibu mkuu wa kimataifa. Kulingana na shirika lisiyokuwa la kiserikali la Journaliste en Danger kwa lugha ya Kimombo, limeshutumu hukumu isiyokuwa ya haki kwake Stanis ya kifungo cha miezi 6. Habainisha kuwa shutuma zote hizo hazijawahi kuthibitishwa katika kipindi chochote hiki cha kesi yake Bujakera, sababu iliyofanya na wakili wake kubishana kuhusu kuachiliwa huru kwa mwandishi wa habari huyo. Akiwa tayari amekaa kizuizini kwa miezi 6, Stanis hata hivyo aliondoka gerezani baada ya taratibu zote kutoka. Hapa ni kinukuu. Mwanahabari aliye hatarini ameeleza kusikitishwa kwake na hukumu isiyokuwa ya haki kwa shirika hilo la JED. Pengo kubwa ni kati ya miaka 20 jela na faini ya zaidi ya dola 7,000 iliyoombwa na mwendesha mashtaka kwa miezi 6 jela, pia na faini ya dola 40 iliyotolewa na mahakama ili kuthibitisha wazi kwamba faini hiyo ya mwendesha mashtaka lilikuwa tupu na liliegemezwa kwa imani mbaya ya mwendesha mashtaka wa umma na hamu yake ya kumwadhibu Bujakera na funzo kwa waandishi wa habari wengine ambao wanaendelea kufanya kazi kama na hiyo nchini Kongo ya Kidemokrasia. Mazingira ya kukamatwa kwa Stanis mnamo Septemba 8 mwaka 2023 katika uwanja wa ndege wa Ndjili ulioko mjini Kinshasa, makao makuu ya nchi ya DRC, kuzuiliwa kwake kwa muda mrefu katika gereza kuu ya Makala na kuhukumiwa kwake licha ya shinikizo kutoka kwa jumuiya ya kimataifa ambayo haijawahi kuacha kudai kuachiliwa kwake huru, ni mashambulizi makali dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari na kujieleza ambayo sasa imewekwa nchini DRC miongoni mwa nchi hatari duniani isiyokuwa na uhuru wa upasaji wa habari, limebainisha shirika hilo la JED, Journaliste en Danger kwa lugha la Kimombo.